Wakizungumza mara baada ya operesheni ya ukaguzi wa magari ya abiria iliyofanywa na mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuimarisha ulinzi mipakani kwa madai ya kuwa wageni wanaotoka nje za nchi ndio wanaoleta maambukizi ya virusi vya korona.
Wajikite sana swala la mipakani, yaani wasimame mpakani kweli, waongeze ulinzi mkubwa mipakani, maana wakiongeza ulinzi mkubwa mipakani, hata sisi huku wananchi tutakuwa salama.
Mkuu wa wilaya Mufindi mara baada ya kubaini hali halisi ya kutozingatia usafi wa mikono katika magari haya, kwanza analazimika kuwazuia abiria kutoingia ndani ya gari bila kunawa mikono.
Wanawe pale.
Na hapa akatoa maagizo.
Kutangazia abiria wote ambao wanasubiri usafiri hapa Kwamba kabla ya kuingia kwenye gari hakikishe ananawa.
Sawa. Sawa.
Kabla ya kuingia kwenye gari hakikishe ananawa.
Sawa.
Nimenielewa bwana?
Nimeshakuelewa.
Najua magari mengine bado yanakuja, bado ya Njombe bado yanakuja, ya Mbeya bado yanakuja, ya Sumbawanga bado yanakuja, ya Songea bado yanakuja. Hakuna abiria atakayeruhusiwa kuingia kwenye gari bila kunawa.
Sawa, tunalifanyia kazi.
Na hilo tunalifanya kwa manufaa ya wananchi wenyewe kutokana na hili janga la corona, wala halina uzito. Umeelewana jamani?
Sawa.
Mimi hapa nimekuja nimeshaonyesha mfano. Sasa sitaki niondoke hapa alafu nyuma naambia kwamba kuna watu wanaingia kwenye mabasi bila kunawa.
Tukarudia tena.
Ali Mbwana ni makamu mwenyekiti wa stendi ya Mafinga, akapokea maelekezo ya kiongozi huyu.
Tumeichukua zoezi hili la kujikinga na korona kwa tahadhari kubwa, na tunafuatilia taratibu na maagizo yote tuliyopewa na washauri, madaktari pamoja na mkuu wa wilaya wa Mafinga kwamba watu kabla ya kuingia kwenye basi wanawe maji mikono yao. Baada ya kumaliza kunawa na dawa sanitizer, ndio kila abiria ataruhusiwa kuingia kwenye gari. Hili zoezi ni endelevu mpaka hapo tutakapoona kwamba huu ugonjwa umepotea kabisa. Kwa hiyo sio zoezi la masaa 2 au siku moja.
Mtazamaji, mkuu wa wilaya ameendelea kuwasisitiza wananchi wa wilaya hii ya Mufindi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona na kwamba shughuli zote za kiuchumi ni lazima ziendelee, lakini kwa tahadhari kubwa ya kujikinga na ugonjwa huu hatari.